Tuambiwe ni nini inaendelea. Tukikuja huku tunafukuzwa, tukikuja huku tunaambiwa tuende hii. Sasa tulikuwa tunataka tuambiwe ni nini inaendelea, unaona? Na sasa sisi kama wazazi, watoto ni underage, na pombe hata inakuanga imeandikwa mtoto wa miaka chini ya 18 asikunywe. How comes kama hiyo ni kilabu, eh? Mwenye kilabu hayuko hapa. Na mimi nimesikia hiyo kitu sio ni kilabu, lakini huwa inafungwa. Ikishafungwa sijui watoto wanalipa 100. Wanaenda wanacheza ndani, wanacheza wakicheza, ikifika kitu kama saa 11 watoto wanaambiwa watoke, watu wazima wanaingia. Sasa hao kama hao walishika watoto, wanasema walikuwa wanakunywa bangi, wanakunywa pombe. Sasa hapa hata sisi tumechanganyikiwa kama wazazi, unaona?
Ungetaka pengine kuchukuliwa hatua gani?
Sasa mimi kama mimi mzazi ningependa hiyo bar ichukuliwe hatua kali, juu wanasema sio moja, ni karibu tatu ziko hapo. Sasa wana compete, unaona?
Juu mimi nilitoka kwa nyumba asubuhi nikaacha watoto wakiwa kwa nyumba. Hawakuniambia wanaenda town, lakini dada yao akasema ati walikuwa wameenda town Gikomba kutafuta nguo. Walituambia wote wanaletwa hapa. Sasa tukifika hapa City Hall, hata si hao wenyewe wanatuambia maaskari ama nani, tunasikia ufununu tu kwa wenzetu hapa. Ati mnakaa kuna wale wako City Hall kwa miaka 20 na kuendelea mbele wako City Hall, kuanzia 18 ndio wako hapa Kilimani. Sasa mi kwa vile niko na wawili, baba akasema hapana, wacha mi nikimbie huko City Hall na we ubaki uangalie huyu mmoja. Kweli tumekaa kutoka saa 1, saa 2 mpaka saa hii naelekea sisi ni saa 7. Hakuna watoto, hatuwaoni na hatujaambiwa chochote.